Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia ni siku bora. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadith, ma min ayamin al'amalu fihinna ahabbu ila Allah min al'ashr, hakuna siku ambazo mja yuweza kufanya amali ikamfurahisha Allah zaidi kuliko hizi siku. Lau utasoma Qur'ani mwaka mzima, hakuna siku itakuwa ilimfurahisha Qur'ani uliyosoma kuliko hizi siku 10. Lau utatoa sadaka katika maisha yako mwaka mzima, hakuna sadaka ambayo itamfurahisha zaidi kuliko Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko hizi siku 10 za Dhulhijjah. Lau utaswali swala tano za faradhi, alfajiri, adhuhuri, alasri, almaghrib, alisha, hakuna swala tano utakazoswali zitakazomfurahisha Allah kuliko hizi siku 10. Kwa hivyo hizi ni siku tukufu. Basi kuna mambo gani tuweza kufanya ili tunufaike naye? Jambo la kwanza ni mwanzo kuwa ni mwenye kuhifadhi swala. Hifadhi swala zako tano pamoja na jamaa. Usikose kuswali dhuha raka 2. Usikose kuswali kablia na baadia raka 12 za sunna. Sunna utakazoswali siku hizi ni bora kuliko sunna utakazoswali siku zingine zote. Lau utaswali raka 2 kabla ya fajr, kisha ukaswali raka 4 kabla dhuhur na raka 4 baada dhuhur, raka ngapi? 8. Kisha ukaswali raka 2 baada al-maghrib na raka 2 baada al-isha, raka 12 hizi. Mwenye kuswali raka 10 hizi 12, asema Mtume sallam, Allah atamjalia apate nyumba peponi. Allahumma ja'alna minhum. Kwa hivyo usikose kuswali salatul witr. Kwa hivyo swali swala za faradhi, swali swala za sunna, witri isikupite, raka 2 ya dhuha isikupite, kablia na baadia isikupite. Haya ni katika mambo muhimu. Jambo la kwanza ni swala. Jambo la pili, funga. Usikose kufunga hizi siku 9 isipokuwa siku ya Eid. Ikiwa huwezi kufunga hizi siku 9, basi angalau usikose kufunga siku ya 9 na ni siku ya Arafa. Kwa sababu gani? Mwenye kufunga siku ya Arafa, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamjalia kwamba asamehewe madhambi ya mwaka uliopita na mwaka unayokuja. Kwa hivyo ni khairi. Kadhalika sadaka. Sadaka bora unaweza kutoa katika maisha yako yote ni katika hizi siku 10 katika mwaka.